Ajili ya kutakasa, manake Mungu alimtenga Yeremia kwa ajili ya kusudi la kwake, alimtenga kwa ajili ya kazi maalum, alimtenga kwa sababu ya kazi fulani, alimtenga kwa kusudi fulani ambalo Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla hujazaliwa nalikujua na kabla hujatoka nalikutakasa. Kusudi la Mungu juu ya maisha ya Yeremia ni kwamba Yeremia awe nabii wa mataifa, manake kwamba kulifikisha kusudi la Mungu kwa ajili ya mataifa. Anasema kwamba usiseme mimi ni mtoto mdogo, kwa sababu utakwenda kwa kila nitakaye kutuma. Nataka nizungumze na watu asubuhi ya leo. Kusudi la Mungu katikati ya maisha yako halitegemei umri ulionao, halitegemei mazingira ulionayo, halitegemei hali yoyote ambayo unapitia, haitegemei changamoto yote unayopitia. Kusudi la Mungu lipo ndani ya mwanadamu hata kabla hujaumbwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kusudi la Mungu halitegemei umri ulionao. Mungu anaangalia kile ambacho amekiweka ndani yako. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akakubebesha kusudi kubwa kuliko umri wako ulivyo, kuliko mazingira ulionayo. Haijalishi ya kwamba umezaliwa katika mazingira aina gani, umezaliwa katika familia ya design gani, lakini kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kusudi la Mungu juu ya maisha yangu halitegemei kule nilikozaliwa, wala halitegemei vile umri wangu ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana Mungu anamwambia Yeremia kwamba usiseme mimi ni mtoto mdogo, usiseme kwamba mimi ni mtoto mdogo, bali utakwenda kwa kila nitakaye kutuma. Tafsiri yake, shauri langu halitegemei vile ulivyo, shauri langu halitegemei mazingira uliopo, shauri langu halitegemei mazingira uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia, usiogope, kwa maana mimi nitakuwa pamoja na wewe, utakwenda kwa kila nitakaye kutuma, kwa sababu lipo kusudi la kwangu, lipo shauri la kwangu la wewe kufanya hivyo, lipo kusudi la kwangu la wewe kutumika kwenye kile ambacho nimekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba tuko shuleni si kwa ajili ya kusoma tu. Tuko shuleni kwa sababu lipo kusudi la Mungu sisi kuwepo shuleni. Hatuko shuleni kwa ajili ya kusoma au kwa ajili ya kutengeneza mazingira au kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Tuko shuleni kwa sababu tunajua kwamba lipo kusudi la Mungu la kukuweka pale shuleni. Lipo kusudi la Mungu kuzaliwa kwenye familia ambayo ulizaliwa. Lipo kusudi la Mungu kuzaliwa Tanzania. Lipo kusudi la Mungu kukupitisha kwenye jamii ambayo upo. Lipo kusudi la Mungu na wewe kukutana katikati ya mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lipo kusudi la Mungu. Hatuko duniani kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzio hauko duniani kwa bahati mbaya. Mwambie hauko duniani kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambao kama watoto wa Mungu tumeshindwa kutambua kusudi la Mungu ambalo Mungu ametuitia. Tumeshindwa kujua kusudi la Mungu alilonalo juu ya maisha yetu. Na ndio maana imefika wakati tumeshindwa kujitofautisha na watu ambao hawajaokoka. Tumeshindwa kujitofautisha kati ya watu ambao hawamjui Mungu na watu ambao tunaomjua Mungu. Ni kwa sababu bado hatujajitambua sisi ni watu wa design gani. Bado hatujatambua ya kwamba Mungu tulionaye ni Mungu aina gani. Bado hatujatambua ya kwamba tumebeba nini katikati ya maisha yetu. Bado hatujatambua ya kwamba Mungu ametukusudia nini katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba kusudi la Mungu huwa linakuwepo duniani hata kabla wewe hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla wewe hujazaliwa tayari kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani linakuwa limetangulia. Kwa unapokuja duniani tayari unalikuta kusudi la Mungu lishatangulia duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende na mimi kwenye kile kitabu cha Isaya sura 46 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 46 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 46 sura ya 9 mstari wa 10. Biblia